Asante sana. Tumejiandaa kwa vya kutosha kwa hizi siku tulizokuwa nazo, kwa hiyo everything it went well. Kwa hiyo nililobakia tu ni kucheza mechi na tumejiandaa kuweza kuja kupambana hapa kesho na Yanga. Mchezo tough kama mchezo mwingine, of course final tunakuwaga mechi tofauti kidogo. It's kwangu mimi I think of course lazima uwe well off tactically, lakini mentally, physically lazima tuwe tayari ku fight na final zote inatakiwa hiyo. Tunawaheshimu Yanga. Tangia mimi ninavyoongea kwenye press conference hivi, hata siku moja siwezi kum disrespect timu yote, sio tu Yanga tu. Kwa hiyo tunajua ni Yanga ni mabingwa wa ligi mwaka huu, tunawaheshimu na tunajua itakuwa mechi ngumu sana na sio kama wao washaongea sana na hiyo inatosha. Kwa mpira unakuwa unachezwa mdomoni, basi unajua kesho kile kitatokea, lakini kama wote tumekuja hapa tutakuja tutapambana na I think timu bora itashinda kesho. Nilisikia ni confuse kidogo kwa sababu zile mechi zingine wanazocheza na timu zingine inakuwaje? Kwa hiyo Kamee kasema sisi tunawakamia wao wanavyocheza na Coast, wanavyocheza na Polisi, mechi zinakuwaje? Zinakuwa wao wanaachiwaga au? Kwa hiyo it didn't make sense kwangu mimi na haikukaa vizuri kwenye nafsi yangu. Mtu unaweza kuongea vitu kama vile, lakini of course yeye ndo anavyofeel na it's everyone's right for their own opinion. Kama yeye kaona hivyo sawa. Mechi zingine zinakuwaga wao wakamiagi wanakuwa na basically kama wakamiagi inakuwa wana nini, wanaachiwa, sio kama unasema mechi hii imekamia. Nafikiria vitu vingi sana mtu anavyozungumza hivyo. Of course ni mchezaji mzuri anaongea, na nadhani aliongea tu kwa haraka, tudhani kama alikuwa anafikiria. Nadhani it's always good mkiwa mnaenda kwenye momentum. Tumeshinda mechi mbili mfululizo, kwa hiyo of course momentum iko upande wetu, na vile vile tumeweza kama mfuatilia vizuri, tumeweza kucheza karibia timu mbili tofauti kwenye mechi hizi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona it's very positive, lakini it doesn't mean the team is yani kutokana na fainali ya kesho ni mechi tofauti kabisa, sio mechi ya ligi, sio mechi ya pointi tatu, ni mechi ya ubingwa. Kwa hiyo it's a different kind of game, inabidi tupunguze emotion zetu, tucheze kwa utulivu na tunaamini kwa timu squad tuko nayo tuna uwezo mkubwa sana kuchukua kombe kesho. Ya, nimesema Yanga ni wana timu nzuri, wana squad nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo of course lazima tuwe cautious. Sisi tunahitaji ili kombe kama wanavyohitaji. Kwa hiyo I think the best team will win tomorrow. Yanga have a very squad, lakini sisi also tunaamini tuna very good squad also. Kwa hiyo ni kesho tu hapa, baada ya dakika hizo 90 au kama zitakuwa extra ndio tutajua, lakini me I believe kwenye timu yetu, I believe kwenye wachezaji wetu. Yanga wana squad, lakini me I believe sisi tuna better squad. Unaweza ukasema muda mrefu, lakini muhimu kulikuwa kuna progress fulani tunafanya. Unajua timu kila mwaka kushindana na Simba na Yanga sio kitu rahisi kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Nadhani hata hapo nyuma Azam wakati ijachukua kikombe sio kama ilikuwa inafanya vibaya. Kila kitu kina process, na nadhani process yetu ile imetuleta mpaka leo tuko hapa kuweza kupambania hicho kikombe. Kwa hiyo everything goes in stages, na nadhani stage hii sasa hivi inakaribika kuwa full circle, na ndio maana tumefika finali. Okay, sio fair kwa Yanga nzima kusema tuko kosekana wachezaji wawili ndio timu inakuwa nani. Hapana, Yanga wana squad nzuri, wana individual players wengi. Kwa hiyo Yanga hata bila Aziz Ki, bila Mayele ni bado ni wana timu nzuri na wamekuja hapa, wamekuja kupambana, so mambo hayo mimi sifikiri sana, watajua wenyewe. Kuna siwezi kuambia kikosi gani kitaanza kesho, Lakini kuna wachezaji wawili wamebaki na kwa sababu hatuwezi kuzungumzia hapa.
Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama. Kama sisi kama wachezaji tuko tayari kutoa kila kitu kwenye miili yetu ili tuweze kufanikisha kupeleka kombe nyumbani. Kila mechi na approach yake. Hii ni mechi nyingine tofauti na mechi zilizopita. Yaliyopita yashapita, sisi tuna focus kesho. Tumekaa tumezungumza, tumeambia nini finali. So kila mtu lazima atoe alichonacho, hakuna tulichobakisha. Baada ya kesho kila mtu ataenda kupumzika na familia yake. So tutatoa kila kitu tulichonacho.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.